Naam, kwa majina naitwa Mhandisi John Cosmas Kapesula. Mimi pia ni mtaalamu wa kilimo. Nimekuja shambani kwangu kushare idea na nyie ambao kwa namna moja au nyingine mnaweza kuwa ni wakulima, lakini pia inawezekana ukataka kuingia kwenye tasnia hii ya kilimo. Mimi napenda sana kilimo na nakifurahia sana kilimo kwa sababu kinaniweka mjini na kina pesa si haba. Sio tajiri sana wala sio maskini sana, lakini maisha yanatembea. Kwa kweli niweze tu kuwakaribisha kwenye kilimo hiki cha alizeti, lakini na mazao mbalimbali, kwa sababu tunatoa ushauri pia kwenye mazao mengine, lakini pia sisi tumebobea kwenye kilimo cha alizeti, hasa mimi nimebobea kwenye hiki kilimo. Na nataka nionyeshe kidogo tu namna ambavyo utofauti wa mbegu mbili nilizopanda katika shamba langu. Shamba langu lina takriban ekari sio nyingi sana, ekari kama 20 tu, ambalo nimepanda mbegu bora za aina mbili. Upande wa kulia nimepanda mbegu chotara. Na aina gani ya mbegu utanitafuta kwa simu nitakayoitaja baadaye, lakini utakuja ofisini kwangu nitakueleza ni aina gani ya mbegu, kwa sababu sipo hapa kutangaza biashara ya mtu. Lakini napenda tu nikuonyeshe kwamba hii ni aina ya mbegu mojawapo ambayo ni mbegu chotara. Imefanya vizuri sana na tayari imeshaanza kuchanua. Lakini nilipanda takriban mwezi wa pili mwishoni, na lengo langu lilikuwa ni kwamba niweze kuhakikisha vichwa vinachanua wakati ambao mvua ni kidogo. Kwa hiyo mwezi huu wa tatu mvua of course imenyesha kwa wingi sana, lakini mwezi wa nne itaanza kupungua na hatimaye wa tano itakwisha kabisa. Na sasa hivi vichwa hivi sasa vinafurahia sana mwanga wa jua, na kinachofanyika ni kukomaza hizi mbegu kwa maana ya kujaza, lakini pia kutengeneza mafuta. Na madhara yake ya hii mbegu, endapo utapanda mapema sana, kwa mfano mwezi wa 12 au wa kwanza, utapata hasara kubwa mno. Hasara ya kwanza ni kwamba mbegu hazitakuwa na uzito, zitakuwa nyepesi, lakini pia mafuta yatakuwa kidogo na utaweza kupata hasara kwa sababu hivi vichwa vitaoza. Na upande wangu wa pili ni shamba ambalo nimepanda tena aina nyingine ya mbegu, na siwezi kuitaja kwa sababu sipo hapa kutangaza biashara ya mtu. Lakini mnaweza mkaona utofauti kidogo kwamba huku bado tumepanda siku moja, lakini bado haijachanua, imefunga tu vichwa, lakini inazidi kurefuka kwenda juu. Na wakati upande wa pili tayari vichwa vimeshafunguka na inaonyesha tu kwamba muda sio mrefu, takriban mwezi mmoja na nusu ujao nitavuna. Hapa bado kabisa, yani hii mbegu ndo bado kwanza inaanza, ina vichwa vikubwa sana na inainama sana chini. Nitakuonyesha, nitaendelea kuonyesha video kadri inavyokwenda. Lakini kizuri zaidi, mimi kama mtaalamu wa kilimo, pamoja na kwamba nafanya kazi za kuelimisha wakulima kwa sababu ni mtumishi pia serikali, lakini pia nina mashamba makubwa ambayo mkulima kama atahitaji kulima zao la alizeti na hana muda wa kusimamia, lakini pia hana eneo, mimi nafanya kazi hiyo. Unaweza ukaja shambani kwangu ukakata bloka kama ni bloka ya ekari 10 au ekari 20 au 30, ni wewe mwenyewe. Lakini pia ukihitaji mimi mwenyewe niwe nikusimamie kuanzia kupanda mpaka kuvuna, niko tayari, kwa sababu kiwanda changu kinahitaji malighafi na hatuwezi kutegemea tu kutoka kwa wakulima mbalimbali, lakini pia hata sisi wenyewe tunazalisha. Kwa hiyo karibu sana. Lakini sasa ukihitaji ushauri wa kitaalamu zaidi, nimefanyaje mpaka kufikia hatua hii, unaweza kunipigia simu kwa 0757 28 47 97. Lakini unaweza ukanitembelea ofisini kwetu, idara ya kilimo manispaa Mpanda, lakini nipo ofisi ya umwagiliaji Kichangani. Lakini pia siku ambazo ni za sio za kazi na siku za jioni napatikana ofisini kwangu, kiwandani kwangu. Karibuni sana Mkombozi, na tutaweza kushare mengi kuhusu kilimo hiki, lakini pia kilimo biashara, kwa sababu mimi silimi limradi nalima, ila nalima kilimo biashara. Ninahakikisha ekari moja inanitolea gunia sio chini ya gunia 15, nikifeli sana gunia 12, na kila gunia moja inahakikisha napata mafuta takriban lita 30 au nifeli sana 25.
Kwa hiyo tukichukulia 25 mara gunia 10 tu labda, sio chini ya lita 250. Kwa hiyo nikiuza kwa bei ndogo tu 5,000 kwa lita, sio chini ya milioni 1 na kidogo. Nikitoa gharama zangu takriban laki sita tano labda, sio chini ya faida ya 600,000 kwa ekari. Kwa hiyo nikilima ekari kadhaa, ekari 20, 30, na kila ekari angalau nikapata hiyo faida ya 600,000 mpaka 7, si haba sana. Maisha yanaendelea na vijana wanapata ajira kwangu, lakini pia tunaweza pia na kuliinua taifa kwa sababu tunalipa kodi. Na asanteni sana, nashukuru.